Love, pain, pain of love, pain, pain.
Unaenda wapi mume wangu lakini?
Bwana, wewe bwana, hebu nisikize, mimi na shughuli zangu za kufanya bwana.
Hajaisha mpaka yaishe.
Wewe mtu wa aina gani bwana uzoisha maneno? Kila yani sina hata sipumui, sifanyi kitu chochote, kila muda wewe maneno maneno tu, maneno gani yasoisha hayo?
Kwa mimi nachongea mimi utungo, si ndio?
Ah.
Mimi nakwambiaje humu ndani mpaka ubadilike. Hapa kieleweke.
Ninachobadilike nini mke wangu? Wewe kila neno, kila muda, kila wakati neno hilo hilo moja tu. Haubadiliki kila ninapo nani mimi, yani sio mtu wa aina gani? Mambo gani yasoisha?
Ubadilike hizo tabia zako.
Tabia gani unazotaka wewe?
Nataka uniambie mume wangu, zile message vipi? Ah, hivyo vibinti mume wangu vitakusaidia kitu gani? Mbona unielewi?
Mke wangu, kila siku unazungumza hizo hizo, basi nishakwambia ameshaisha.
Ya yataishaje?
Eh? Wewe
Yaani hujielewi tu. Uone kama tumeshakuza humu ndani.
imekuwa kero sasa, kila neno sipumui, sifanyi chochote, kila neno majimbo gani yasoisha hayo bwana?
Eh, mimi kero.
Ah.
Mimi kero. Wewe mwanaume gani usiobadilika? Au kama tumeshakuza humu ndani? Angalia watoto walivyokuwa wakubwa. Hubadiliki mume wangu. Eh? Hivyo binti vinakusaidia kitu gani? Unaenda wapi? Yaani nakwambiaje hapa kiliki hapa laliki mpaka ubadilike mwanaume. Mwanaume gani usiobadilika?
Maumivu, pain of love. Maumivu, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. This pain of love, oh please don't kill my vibe. This pain of love, oh my fuck, don't kill my vibe.
Wewe usiondoke nakuomba mamangu. Nisikilize mama, nakuomba usiondoke. Nisikilize mama.
Nimekwambia achana na mimi, mimi siwezi ya maisha.
Nisikilize basi Glory, nisikilize mama yangu. Wewe ni kama mboni kwangu. Ukiondoka nadhani mimi utaniachaje? Unaniacha na nani? Majirani watanionaje? Ukiangalia wewe ndo kama mboni yangu.
Mimi siwezi kuishi na maskini. Wewe utaweza kunihudumia. Unanipenda na uwezi kunihudumia. Mimi tu nashindwa kunihudumia. Je, huyu mtoto utaweza kumhudumia?
Glory, sikiliza. Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na wewe ndo faraja yangu, na kingine uko na mtoto wangu. Hebu baki na mimi tutengeneze maisha yetu.
Nimesema kila siku nasemaga mipango ya Mwenyezi Mungu kila siku. Naomba uachane na mimi, hebu acha begi langu.
Glory.
Kila siku mipango ya Mungu, mipango ya Mungu.
Sawa sawa,
Itatimia lini hiyo mipango?
naamini nakupenda mama yangu, nakupenda, usiondoke please Glory.
Naomba uachane na mimi. Mimi mwenyewe huwezi kunihudumia. Je, huyu mtoto utaweza kumhudumia? Una baba yako, una mama yako, kawapende.
Kwangu.
Usinililie mimi, mimi sijakuzaa.
Glory, usiongee maneno hayo Glory, nakuomba usiongee maneno hayo. Mimi nakupenda.
Mimi naenda kuanzisha maisha yangu mapya.
Mimi na
Sitaki mazoea tena. Maisha ya kimaskini siyawezi. Baki peke yako, achana na mimi.
Ooh, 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 ooh.
B.
Chumbani kwa mdogo wangu ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa anasaidia kuwa panya kitandani kwangu.
Kuwa panya kitandani?
Ndiyo, namaanisha alikuwa anasaidia kuwa panya chini ya viungo wa kitanda. Alafu dada, tulikuwa tumetoka mara moja kutoka kule kwa fundi kuangalia kama pisani imetengenezwa.
This pain of love, oh please don't kill my vibe. This pain of love, oh my fuck, don't kill my vibe. This pain of love, that girl does my fuck. This pain of love, oh. Ah, natamani piga gita, penzi tamu laniita, najikuta ndo nafika mama, nikuimbie. Ah, nikilala naota, naota kama unaniita. Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani, ukaondoka kimya bila kusema, bila kusema, bila kusema. Mungu aliniumba na macho, nimekuona, nawe ndo nikitakacho, hauna kona kona. Usijondoka ukaniacha rehani, tatapatapa, ntakuwa chizi kichaa, takota machupa chupa. Gogo gogo, toka mchangani gogo, gogo gogo, kumenoga duniani gogo. Ila nomba ujue neno moja tu, nakupenda. Hata kufa ntakufa na wewe, nakupenda. Mikuzikwa ntazikwa na wewe, nakupenda. Nomba uwe nami kipenzi nielewe, nakupenda. Shepu uzuri wako wanakufatafata, urivo tabasamu lako ndo umenikamata. This pain of love, oh please don't kill my vibe. This pain of love, oh my fuck, don't kill my vibe. This pain of love, that girl does my. This pain of love, oh. Ah, natamani piga gita, penzi tamu laniita.
Mama, mimi kwanza naona tuongea kwa sababu sasa hivi mimi kuna vitu sikielewi. Yaani kila siku makelele, especially hichi kitu kilichotokea hapa kati. Nashindwa ukielewa shida nini?
Yaani mwanangu, kwa kifupi tu, babako ana tabia chafu, na kwa umri aliofikia ule sio wa yeye kufanya haya mambo ya kijinga, eh? Wewe hapo ulipo ni mkubwa, dadako yule ni mkubwa, anadiriki kutembea na vibinti umri kama wa dadako. Tunaelekea wapi? Ni kitu gani mnachojifunza nyie? Na ndio maana nagombana naye ili abadilike. Mimi mwenyewe hapa naweza nikachukua kijana kama wewe, siwezi.
Na mimi niende kwenye mfumo huu anayotaka babako. Mimi siwezi. Ila mimi najiheshimu kwa sababu nyinyi watoto wangu ni wakubwa.
Lakini mama, hebu kuna vitu vingine ni vya kukaa na kuvimaliza. Hivi sasa vuta picha. Wewe unasema labda kwa sababu anafanya hivyo basi na wewe ufanye hivyo. Hivi mnachukua tutaonekana vipi? Au jamii itatuonaje sisi? Au sisi watoto wenu humu ndani mnategemea sisi tunaishi vipi? Hivi hamuoni kama mtu tuingiza kwenye shimo ambalo sisi hatuwezi kutoka? Au tuna adapt kitu gani? Kwa nini msikae mkamaliza kila siku kelele? Kwa nini?
Mwanangu, ndio maana sitaki nyie mfikie hapa au muingie katika hilo shimo, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Ongea na baba yako.
Baba, unamwacha mama, unakwenda kudanga, umri umekwenda. Baba, unamfundisha nini mwanao? Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani, ukaondoka kimya bila kusema, bila kusema, bila kusema. Ulikuwa mwanga wa maisha, sasa umekuwa kivuli tu, nalia kila siku, anauliza kwani upendo unauma hivi? Kwa nini upendo unauma hivi?
Tino, najua unanipenda sana na mimi nakupenda, lakini napenda zaidi hela za Noeli, na hii mimba niliyobeba sio yako, ni ya kwangu kwa sababu ipo kwenye tumbo langu.
Unauma
Kwa hiyo naomba usinifuatilie tena, naenda kuanza maisha yangu mengine. Mi naondoka.
ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, pain of love. Nilizoea upendo wako, sasa umepotea, kila kitu kimya. Maumivu hayaelezeki, hayaelezeki, hayaelezeki. Niliamini kila neno lako, uliniahidi kuwa pamoja daima, lakini ulivunja ahadi, ukiniacha kiwa nimevunjika. Kila picha yako ni kisu, kila kumbukumbu ni moto, naendelea kutabasamu kwa nje. Ooh, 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 ooh. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Mapenzi furaha chache, maumivu mengi, furaha ndogo. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Uwe una pesa takuliza, uwe na pesa.
Leila!
Mambo mzima za masiku.
Mzima. Jamani, salama.
Kama siku umepotea.
Hamna, mimi nipo.
Afu unazidi kupendeza siku hizi.
Ai, nakuzidi wewe. Ai.
Utajuaje mie?
Ai.
Safi. Eh, na huyu nani?
Ah, huyo hapa shemeji yako.
Oh, shemu mambo. Fresh. Ah, na huyu pia shemeji yangu kwa mama dada yangu.
Ah, mambo.
Poa, vipi?
Safi.
Poa.
Ah, bwana sisi tuko pale kwa fundi mara moja.
Ah, poa, sisi tunaondoka.
Ah, poa shemu, bye.
Bye.
Pain, pain of love.
Eh, vipi tena wewe?
Rafiki yako?
Eh, rafiki yangu, kwani vipi mama angalia sana?
Hamna, nimeona jinsi mnavyopendana.
Sana kwa sababu sijamwona kitambo toka meze chuo.
Au sio?
Furaha chache, maumivu mengi, furaha ndogo.
Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Kila mtu anaumiza unaona gani
Acha nikuumize.
Tatizo lako nini mke wangu? Mbona unapenda sana kunisingia singia? Mimi nimefanya nini?
Tatizo nini? Tatizo lako ulijui? Hivi wewe mwanaume humu ndani kote kila siku abwati, mimi kila siku nina kazi tu kubwaka bwaka kama mbwa. Nimekwambia hivi, utanijua kama mimi tambala bovu au tambala zima. Pesa zangu nazitaka. Ingia ndani.
Sasa hapo mke wangu unanisingizia.
Pesa zangu nazihitaji. Ingia ndani.
Ewe mke wangu, tusikilizane. Tusikilizane jambo moja. Unajua mimi si kitu kila siku nakuelekeza. Hutaki kunisikia mimi. Mimi mume wako nakuelekeza. Humu ndani kuna chumba ulete.
Chuma ulete?
Eh, mke wangu sasa huyu chuma ulete inatakiwa tumuulize. Ila akachukua wewe kapeleka wapi? Kwa sababu mimi sina tatizo kama kukufulia nimekufulia. Kama kuoshea vyombo nimeosha. Ndani nimetandika. Tatizo liko wapi?
Usitake kunivuruga akili yangu mpaka nikaona huyu hii fashion yangu niliyoweka nikaiona mbaya. Sikiliza nikwambie, hakuna chuma ulete, hakuna nini. Pesa zangu unaochukua ni wewe, alafu wewe utanijua kama mimi tambala bovu au tambala zima. Pesa zangu nazitaka. Ingia ndani. Nimekwambia ingia ndani. Pesa zangu wewe utazilipa. Shazi wewe.
Nilikumisi sana mume wangu.
Hata mimi mke wangu, yaani naomba kwanza unitambue hili. Hii safari zangu kama unavyoona kama muda mrefu sana. Ndio, yani ukisafiri, yani ukikaa mwezi ni muda mrefu sana.
Nakuelewa mume wangu, lakini huo ndio wanaume, ila najisifia kwa nani?
Sasa msikia, yani hapa na wiki 2. Ni tena mke wangu.
Wiki 2?
Nini tena maidia jamani? Jamani.
Wiki 2 mume wangu kweli?
Sasa nakwambia kule mgodi umetema, yani hatupoi hapo ofisini.
At least hata ingekuwa hata mwezi.
Mwezi?
Ndiyo mwezi.
Basi nitaangalia kule ofisini. Nitajaribisha kuongea na bosi anirudishe nyuma kidogo. Yaani foleni yangu iwe ya nyuma, sio ya mbele.
Haya sawa, haina shida.
Lakini wadogo je, sijaona tangia nifike hapa.
Mdogo wako anamjua, sio mtu wa kutulia. Na yeye yupo kwenye mizunguko yao.
Na shemeji yangu mimi.
Ana rafiki kapata hapo jirani, na yeye yupo hapo.
Wewe. Sio kwa rafiki ndo rafiki.
Hapana mume wangu.
Ya kweli hayo?
Mdogo wangu namwamini sana.
Kweli? Basi nashukuru.
Alafu mume wangu, unajua ukiwa unasafiri unaniachia bajeti ndogo sana. 200,000 mume wangu kwa hii familia haitoshi.
Kama hayatoshelezi, basi ni kama hivyo tunakaa tunajadili kama hivyo mpenzi wangu.
Unanionea
Hamna, sijali. Nitaongeza bajeti.
Kweli?
Maumivu ya mapenzi. Pain of love, maumivu ya mapenzi. Pain of love ndiyo inayonikondesha. Pain of love ndiyo inayonikondesha.
Sina amani muda wote na pressure, moyo wangu kwake ulisuju.
We Shuku,
Bibi, bibi,
unatupigia makelele saizi, watu tumelala, muda huu watu wamepumzika, unajua lakini shughuli zangu, alafu unapiga piga kelele hapo. Kwa nini lakini?
nafanya mazoezi bibi, ya kuimba, ya kuimba.
Unafanya mazoezi ya kitu gani? Pa kuimbia hapa? Hebu mwangalie kwanza.
Nilijua tu, yani mimi nilijua hata mimi nikianza tu mambo yangu na mimi naanza tu kuniingilia. Kwani
Umepelekwa gereji, umeshindwa kwenda kujifunza, unaangalia kuimba.
sasa bibi,
Kuimba kutakupeleka wapi wewe?
mimi napiga kelele, mimi bibi, hizi ndo ndoto zangu. Sasa mimi mnanipeleka gereji, mimi nikafanya nini?
Sio hapa sasa.
Sasa mimi niende wapi? Hapa si ndo nyumbani?
Nenda katafuta na kufanyia mazoezi. Saizi watu tumelala, tumepumzika. Wewe vipi?
Ah, bibi, yani mimi nilijua ya mjomba.
Alafu angalia hiyo notebook ya nani? Kwa nini unachukua kinotebook cha mwanangu? Na kila siku ndo anachosemea kwa vitu vyake vinapotea. Kumbe unachukua ni wewe, si ndio?
Ah, bibi, mimi sijapoteza, si hapa kwani bibi kutumia karatasi moja mimi namaliza kurasa zote hizi.
Karatasi moja. Kwani kinauzwa bei gani?
700.
Kwa nini usinunue?
Mimi sina ndio.
Mamako hajakupa hela.
Mama umemuona?
Nimekwambiaje? Hicho kitabu cha mwanangu sitaki, kiache. Ndio maana unagombana na mjomba wako ndani kila siku.
Sasa bibi si hayupo, kwani akija kwani atajua kwani?
Hayupo nini? Kila siku anasema vitu vyako unachukua. Kwa nini vitu vyako chukue? Tafuta vya kwako, kaweke sasa ndani.
Basi sasa, basi narudisha sasa shule, narudisha sasa.
Arudisha huko. Mwangalie kwanza.
Vipi mrembo, mbona hivyo? Una hasira na mimi?
Ndio.
Sasa kwa nini mpaka uwe na hasira na mimi?
Jana nilikuta chumbani kwangu, haukuja. Badala yake kwenda chumbani kwa Silvia.
Sikia, Silvia bado mtoto mdogo sana, ngoma za wakubwa hawezi kucheza, na akicheza hawezi kukesha. Kwa hiyo achana naye. Bila shaka unajua wewe ni kipepeo wangu, lazima nikuoneshe ua zuri la kwenda kutua. Eti kipepeo, bado una hasira na mimi? Oh. Bila shaka unajua wewe kwangu ni tende, wewe ni halwa, wewe ni peremende. Nakupenda wote na sio vipande. Kwa hiyo acha makasiriko, sawa? Fanya kitu kimoja. Jana si uliniita chumbani kwako sikuja, tucheze ka mchezo.
Mchezo?
Yeah.
Mchezo gani?
Sawa sasa.
Nataka.
Tufanye ka mchezo ka kuniita tena kama jana uko chumbani kwako, unasemaje?
Are you sure?
Yes, of course.
Kweli? Okay. Let's go.
To my bedroom. I got you.
Thank you so much.
Turn around.
Nakupenda, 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 nakupenda.
Hivi ndio vitu ninavyopendaga. Sasa itakuwa
This pain of love, oh please don't kill my vibe. This pain of love, oh my fuck, don't kill my vibe.
This pain of love, that girl does my fight. Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani.
Dada, vipi? Mbona unalia hivyo?
Yaani kaka, hata sijui nikwambie nini. Yaani shemeji yako habadiliki na ukubwa wote aliokuwa nao ule, lakini bado yaani hauwezi amini kakaangu, kwenye simu yake nimekuta message kibao za mapenzi na watu tofauti tofauti, na nimemuuliza ameishia, yaani hamna chochote anachoniambia. Hebu niambie, tutaishi maisha gani kakaangu mimi na yule mume wangu huyu? Eh? Anko zako hapo kama unavyoona wameshakuwa wakubwa, wanajifunza nini kutoka kwetu? Alafu unamwambia ananijibu utumbo tu.
Ndo haya unayofanya kweli dada shemeji? Pole dadangu, usijali, nadhani mimi nipo kakako. Futa machozi dadangu, mimi yani mambo yote niachie mimi kakako, mimi nitajua jinsi ya kuongea naye. Kwa hali hii nimekasirika sana, sijapendezewa na hali hii. Nikuone dadangu unalia, hilo swala niachie mimi kakako. We dadangu, hauna shida yoyote eh? Mimi si unaniamini kakako, mimi mwenyewe sijafurahishwa nacho hata kidogo. Futa machozi, nadhani mimi unaniamini kakako, si unaniamini mimi? Hauniamini? Futa machozi, hilo swala nitalimaliza mimi.
Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani, ukaondoka kimya bila kusema, bila kusema, bila kusema. Ulikuwa mwanga wa maisha.
Tino, najua unanipenda sana na mimi nakupenda, lakini napenda zaidi hela za Noeli, na hii mimba niliyobeba sio yako, ni ya kwangu kwa sababu ipo kwenye tumbo langu. Kwa hiyo naomba usinifuatilie tena, naenda kuanza maisha yangu mengine.
Mimi siwezi kuishi na maskini. Wewe utaweza kunihudumia? Unanipenda na uwezi kunihudumia? Mimi tu nashindwa kunihudumia. Je, huyu mtoto utaweza kumhudumia?
Doli, sikiliza, kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kila siku nasemaga mipango ya Mwenyezi Mungu, kila siku naomba uachane na mimi, acha begi langu. Kila siku mipango ya Mungu, mipango ya Mungu.
Sawa sawa mama.
Itatimia lini hiyo mipango?
Huyo. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri za hapa.
Salama. Karibu mwanangu.
Asante. Naona uko kwenye ubora wako.
Sikia, sina shona shona, si unajua kazi zetu. Lazima tuyashikize shikize haya tunafanyia shughuli zetu.
Ah. Vipi? Shoga yangu amepumzika nini?
Shoga yako gani?
Bi mkubwa. Si mwanao jamani.
Mama Shuku. Na mwezi sijaonana naye. Sijui nyinyi marafiki.
Mwezi?
Mimi mwezi sijaonana naye. Hata sijui.
Unajua, yani nimejaribu kupiga simu yake inaita tu. Basi nikafunga mguu mpaka kwa nyumbani kwake. Nyumbani kwake hayupo. Ndio maana nikaja huku nikajua atakuwa kwa bi mkubwa.
Huku hajaja. Mimi nipo mwenyewe tu na mjukuu wangu na mwanangu basi.
Lakini najua yani siku hizi amebadilika sana.
Kivipi?
Basi tu kuna baadhi ya mambo yani ananificha ficha sana.
Na nyinyi wanawake mna mambo maana hamwishi, kila siku hili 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 hili. Haya na ushoga wenu.
Hamna. Basi bi mkubwa nisikuchoshe. Kwa kuwa namba yake inapatikana, hamna shida, mimi nitaendelea kumtafuta.
Karibu upate hata kinywaji, unakuja mara moja unaondoka.
Haya.
Maana wewe kama hujamkuta shoga yako basi juu juu tu.
Sio hivyo bwana.
Ndio. Karibu.
Nashukuru. Yaani usijali, mimi niko vizuri kabisa.
Haya.
Haya, asante. Haya.
Ukimwona basi mwambie aje.
Wala usijali.
Maumivu, pain of love. Maumivu, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Mapenzi furaha chache, maumivu mengi.
Babe. Babe. Sylvia. Mbona hivyo sasa? Sikia. Haupaswi kuwa hivyo. Wewe unajua kila kitu. Yaani unakasirika hadi naogopa.
Kwa unachukulia kawaida, si ndio?
Sio hivyo, iko hivi. Kinachoendelea unafahamu kila kitu. Sasa sioni maana ya wewe kukasirika. Unakasirika nini sasa? Na wewe nilikwambia before, huu mchezo utauweza kwa namna kama hii, ukakubali. Sasa hivi una mind nini?
Labda nikuulize swali. Hivi hii tabia itaendelea mpaka lini? Yaani unatoka na mimi hadi dada yangu pia. Wewe malaya sana wewe.
Sylvia, sikia. Fanya kitu kimoja. Acha makasiriko. Cha msingi hapa cha kufanya sasa hivi fanya tutoke.
Sitaki kusikia hilo neno. Hivi wewe kisa nakupenda sana, si ndio? Ndio maana kutumia kama vile fimbo kunichapia.
Sylvia, sijamaanisha hivyo.
Sikiza nikwambie. Hii tabia kama ikiendelea hadi kwa shemeji unafika. Namaanisha ni kaka yako. Sisi umenielewa?
Sasa uko unataka kuharibu mambo sasa. Sylvia,
Niache.
Pain, pain of love. Pain, Pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Mapenzi furaha chache, maumivu mengi, furaha ndogo. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Uwe una pesa takuliza, uwe na pesa takuumiza.
Habari yako?
Salama tu shemeji. Kitendo ulichomfanyia dadangu ni kizuri.
Jambo gani tena hilo shemeji?
Hivi shemeji, hayo unaomfanyia dadangu wewe unazika nayo? Unazika nayo kweli?
Mambo gani unamfanyia wewe nani dada yako wewe?
Shemeji, usifanye kama kunizunguka kwa nyuma, ambacho kitu ambacho sikifahamu. Tafadhali sana.
Shemeji.
Na unanijua kabisa shemeji, mimi nikikasirika. Hivi shemeji, yale ninayoambiwa na dadangu hivi ni ya kweli au si kweli?
Shemeji, shemeji. Mimi na dada yako magomvi yetu yanakuhusu nini?
Shemeji, yaani mimi na dada yangu yule, yaani nisiingilie kweli? Shemeji, nisiingilie. Yule ni dada yangu, kumbuka.
Mimi umeniita hapa ili tuongee. Lakini mwisho wa siku unakuja tu moja kwa moja unanilaumu mimi na kunishtumu. Kweli shemeji?
Shemeji, yani kumbuka ujue.
Nisikilize.
Yule mile ni dada yangu.
Nisikilize ninachokueleza.
Sijapendezewa na kitendo ulichonifanyia.
Shemeji, mimi umeniita hapa tuongee au umekuja hapa na fika zangu hapa unakuja moja kwa moja na kunipa shutuma? Sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa tulipo kwenye sehemu ya biashara ya watu. Tusiwape watu faida. Hapa sio mahala pake pa kupigana kelele.
Biashara za watu.
Nakueleza hivyo Achana na mimi.
Hadi wewe.
Nipe kidogo ya pombe nipate kunywa nikozeko, maana hii ndo starehe ya dunia. Mario mwenye kaimba, oh, bia tamu, bia tamu, na mimi naimba bongo tamu. Mchezo wa bongo.
We mwanaume, usiojielewa wewe, vyombo hivyo ndani vinatoa harufu.
Nakucha.
Nishakupangia kazi yako ndani kwangu ni kukuta kusafi, vyombo vile visafi. Shida gani wewe mwanaume, una shida gani?
Subiri, ngoja tulia. Unajua mke wangu, ngoja tuje taratibu. Kwani mimi nimebisha? Mimi sijabisha. Haya, shida hivi si ndio vyombo hivi? Oh, dakika chache tu, subiri kidogo, yaani yote nasema kaleta vingine. Bongo tamu.
Yaani hilo gongo lako umeliona wewe lina maana sana. Mimi haya maneno ninaongea hapa hayana maana, si ndio? Wewe mwanaume, nikufanye nini?
Mama Chanja, haina shida, nipo kwa ajili yako. Wewe ndo nyonga mkalia hivi, yaani wewe ukiongea mamlaka sina neno. Kwa hiyo usijali kwenye swala hilo, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Umeona?
Sasa nimekwambia hivi, hivyo vyombo nataka vitakate mwanzo mwisho na ndani kuwe kusafi.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Baba.
Sasa baba, mimi baadaye hapa nakuja na demu wangu. Sasa Sasa napita hapa naingia ndani, mnaanza mambo mengi, mambo mengi mimi sitaki.
Demu wako?
Sasa baba hapo sijaelewa kitu gani? Yaani nimeeleza vizuri tu. Baadaye nakuja na demu wangu. Sio napita hapa naingia ndani, mnaanza mambo mengi, mambo mengi sitaki.
Ndio vya kurithi vinazidi.
Baba, unamfundisha nini mwanao? Baba, badilika.
Kila siku ananisikia mimi hapa.
Haina shida.
Jamani, yaani nyinyi ni kelele tu watu wawili humu ndani, kama vile hakuna wapangaji wengine, ni nyinyi tu. Kila siku tukusikiliza ni nyinyi. Kwa sababu gani? Na hizo stare zenu za pombe. Ha, mbona mna kero? Yaani vyumba 10, lakini nyinyi chumba chenu hicho mna matatizo kila siku. Hivi kwa nini mtahama? Yaani notice nawapenda.
Hey!
Subutu
Hey! Wewe bibi, hivi mtu wewe ungekuwa unajitambua, una akili timamu. Mimi naongea na mume wangu, we nini kinakusumbua kinakukereketa mpaka kuja kutuingilia ugomvi wetu?
na mahaba yetu.
Yaani kero, yaani kupendana kwenyewe mnaenda mnapigana mabarabarani, mnarudi hapa ni kero, kwa sababu hatulali mchana, hatulali usiku, kuwasikiliza nyinyi tu.
Wewe nini?
Sasa nimesema hamjanisaidia tofali wala mchanga. Mnachotaka hapa muhame. Kodi yenu siipo mifukoni kwenu, kwa nini mnang'ang'ania?
Kuhama hatuhami, tunang'ang'ana kama ruba. Hivi wewe, ugomvi wetu mimi na mume wangu, wewe inakuhusu nini? Hivi wewe mama una akili timamu kweli wewe?
Nashanga
Hivi sisi ndo tunapiga kelele ndo natuona? Mbona mjukuu wako mbona anapiga kelele? Mbona uongei kitu?
Haijalishi, sawa. Yule mjukuu wangu ushasema wewe mpangaji, hama, sitaki.
Siami. Hapo ulipo kwanza yaani nasikia kama harufu harufu fulani.
mke wangu, ngoja kwanza.
Yaani mdomo unanuka, unanuka njaa tupu. Mapenzi yetu hayaingiliwi. Mimi na mume wangu usitake kuingilia, yaani hata nikimfinyanga huyu.
Mwambie
Wewe inakuhusu nini we mama?
tunapendana kwa zetu.
Vipi?
Nimesema takupeni masaa 24 tu mnahama.
Hapana kumfuatilia huyo.
Serikali si ipo, kwani hakuna? Hatutaonana mimi na nyinyi. Nani mjanja? Wapuuzi wakubwa, yaani mtahama nyinyi.
Wewe hapana kufanya maisha watu wewe mchawi.
Huyu mama wewe vipi?
Hadi huna hata haya, mwanamke mzima nipishe mimi.
Wewe kweli una akili wewe? Na wewe?
Ni siku kadhaa tu mtahama.
Yaani unanifanya mimi mpaka nibwatizo bwatizo na huyu mama.
Sasa kwa
Sababu ni wewe, ungeosha hivi vyombo, mimi wala isingenikuta na huyu mama wala asingetoka.
yule mama mchawi asa wewe sikiliza basi.
Mchawi alikuja kukwangia
Wewe ndo mahabati mahabuba bati mkaliaini. Lete vyombo vingine mke wangu. Mimi nipo kwa ajili yako. Haina shida.
vyombo.
Haina shida.
Vyombo ndo hivi, nataka unioshe nao nisafishie. Alafu yule mama kinanitafuta nini? Yaani ananitafuta cha rohoni, na kama ungekuwa mwiba ungemchoma. Sasa tutajuana.
Alafu mimi humu ndani kama mnanionea gele. Unajua mimi naangalia angalia sana mnapenda sana kufuatilia maisha ya watu. Mimi si wachawi. Yaani mtu si enjoy, lazima ni enjoy. Huyo Mario kaimba, oh bia tamu. Sasa mimi kwa nini nisiimbe? Gongo tamu, nipe kidogo japo mie, ninywe kidogo ni enjoy na maisha yangu ya dunia.
Ah, hiyo sitaki bana hiyo. Kama mwanamke. At least. Yeah. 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 At least. Ah, baby. Kwambie kitu. Unajua nini?
Mimi naenjoy sana nikiwa na wewe.
Wacha.
Kuliko hata dada yako.
Wacha.
Au sio? Sasa vipi? Turuke hata kidogo.
Ndio. Ai.
Kidogo.
Hapa. Wapi? Shemeji. Shikamoo.
Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani, ukaondoka kimya bila kusema, bila kusema.
Una baba yako, una mama yako, kawapende. Usinililie mimi, sijakuzaa.
Usiongee maneno hayo Glory, nakuomba usiongee maneno hayo.
Mimi naenda kuanzisha maisha yangu mapya. Sitaki mazoea tena. Maisha ya kimaskini siyawezi. Baki peke yako, achana na mimi.
Ooh, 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 ooh. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain.
FOTIN. Hivi mimi nikiwa safarini humu ndani kunaendelea nini?
Unamaanisha nini bro?
Unataka kuniambia una mahusiano na shemeji yako Silvia?
Bro, unajua kabisa ni kwamba haiwezekani. Silvia ni mdogo wa mkeo ambaye ni shemeji yangu mimi. Sasa mimi nakuaje na mahusiano naye?
FOTIN. Mimi naingia mkao gani ulikuwa na shemeji yako ule?
Sasa mbona tulikuwa tumekaa vizuri tu? Mkao gani una ubaya gani? Mkao mbona tumekaa vizuri tu? Sisi tulikuwa tunaangalia picha. Tulikuwa tunaangalia picha za family. Fresh, hamna kinachoendelea.
Kama hakuna jambo lolote linaloendelea, mbona ameogopa sana?
Bro, mbona mimi sijaona kama ameogopa? Eh? Yaani ni nomo, amekuwa nomo tu. Kama unaona kama ameogopa ni wewe. Ila yupo nomo. Sijaona kama kuna tatizo lolote. Hicho unachokisema wewe mimi sijui. Na utamtafsiri vipi mtu?
Kwa kumuona. Wewe utakavyotafsiri ndio hivyo hivyo.
Fotini, kama kuna jambo lolote linaloendelea humu ndani Fotini, wazazi wako wataniona mimi mbaya, wazazi wetu wataniona mimi mbaya Fotini.
Bro, kwambie kitu. Kama umenichoka hapa nyumbani kwako sema baridi, mimi nitaondoka. Masuala ya kuanza kutishiana haya mimi sitaki. Wazazi wetu wakuone mbaya kwa maana gani sasa? Wewe kama umenichoka niambie mimi niondoke na kuachia nyumba yako, haina shida.
Fotini, mimi sijakwambia uondoke mdogo wangu. Mimi nimekwambia kama kuna jambo lolote linaloendelea humu ndani, wazazi wataniona mimi mbaya. Sihitaji uondoke mdogo wangu. Fotini. Yaani mimi naongea unaondoka?
Asa bro, hapo nataka mimi nikujibu nini? Unataka tuendelee kuongea useme hapa nimekuvunjia heshima, si ndio hivyo? Umeshaongea, umesema baridi, nimekuelewa, sawa. Sasa unataka niendelee, unataka tujibizane alafu uone kwamba mimi nakuvunjia heshima, si ndio hivyo? Upate cha kusema.
Okay, fine.
Shoga yangu, hebu niambie kwanza ujuzi uliokuwa nao. Eh?
Amna bwana, unajua nini? Si unajua mambo ya vikoba nini vikundi, nafuatilia pesa, si unajua tena.
Shoga yangu, sio kwa staili hiyo. Eh? Mwezi mzima mimi na wewe mwezi mzima hatuwasiliani.
Hivyo tu shoga yangu, sio kwamba sijui nimekutenga sana sijui nini. Aka
Ndio ubize wote huo. Eh. Ah.
Kweli
Kuna kitu hata miskulu usioni shoga yangu. Mpaka nikama huyu bibi huenda ana shida. Yaani nimepiga simu nimechoka. Nikasema huyu bibi nimfungashie safari, nimesafiri mpaka kwenu. Nimemueleza bi mkubwa hajakwambia?
Mama aliniambia, lakini sema tu muda wa kucheki ndio hivyo ilikuwa ndo hamna, lakini sio kwamba sijui nimekutenga mimi na wewe tena. Mimi nikiwa nadai pesa lazima pesa yangu mtu aitoe. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia, sio kwamba nimekutenga sijui nini. Mimi na wewe tena rafiki yangu, wewe ni wakufa na kuzikana bana. Kweli.
Mimi nahisi kuna jambo. Maanake hata yale ya chini chini yale siku hizi hata uniambie. Eh?
Hamna cha jambo wala nini.
Unajua mume wangu, ukiwaga safarini hizi raha nazikosa kabisa.
Usijali mke wangu, kwa sasa nipo, utazipata sana.
Asante. Asante.
Alafu tangia nirudi udogo sijamuona.
Toka asubuhi kwa chumbani kwake hajatoka, hajaomba maji ya kunywa. Mimi mwenyewe nashangaa.
Hebu kanitie kwanza.
Odi. Odi.
Vipi tena?
Nimechoka na kelele zenu. Nimekuletea notisi. Kodi yenu ikiisha, naomba chumba changu.
Of love.
Love, pain, pain of love, pain, pain of love, pain, pain.
Dogo vipi?
Safi bro. Nimeambiwa unaniita.
Naona kimya tangia asubuhi uko ndani tumejifungia mdogo wangu. Shida ni nini?
Sikuwa na issue ya kufanya huko nje. So ndo maana nikaamua ni chill tu ndani.
Hapana bwana mdogo wangu. Mimi napenda, yaani mimi nakupenda sana mdogo wangu. Mimi nahitaji uwe na furaha bwana.
Bro, nimeambiwa unaniita. Sasa ni bora ungeniambia ulichoniitia kuliko kuniambia maswala sijui ya kunipenda sijui nini. Ulikuwa unasemaje?
Mdogo wangu, unajua muda mrefu sijakutoa out. Naomba leo toka mwenyewe hata out basi. Mimi nitakuwa na shemeji yako.
Alafu mwanangu, shemeji, yani ni vile tu alikuwa na wasiwasi na wewe. Ndio maana alikuwa ananisumbua hapo toka asubuhi, shemeji yako sijamuona. Labda tu kwa sababu hajakuona.
Ngoja nimfurahishe leo. Sawa?
Sawa mwanangu.
Shika mdogo wangu. Toka out mdogo wangu.
Bro bana. Bro, hapo umetisha sana. Hivi ndio vitu mimi napendaga. Umetisha sana.
Mbona tabasamu kama hivyo mdogo wangu?
Sasa shemeji, unaondoka pia?
Basi ngoja nikajiandae. Ulitaka niende na wewe? Unaona wivu eh?
Hapana.
Kidogo tu hichi sio kingi.
Of love, pain, pain of love, pain, pain of love, pain, pain of love, pain, pain of love. Mapenzi furaha chache.
We bibi, una akili timamu? Sheria mpangaji unaijua wewe?
Naijua na ndio maana nikakuletea. Sawa.
Sheria mpangaji unampa muda kwanza, ndani ya miezi 3 ajipange, ndo ampe notice. Nashangaa unanipa notice yako mia nini?
Kwani kodi yako inaisha lini? Ndio maana nikakuletea hii karatasi. Kodi yako itakapoisha unanipa chumba changu. Nimalizana. Kuna tatizo?
Haijalishi, nilitaka nikupe pesa. Nashangaa wewe bibi. Hi, we vipi? Siami na mume wangu tutakaa humu mpaka tutakufa hapa hapa. Afe yeye nimzike, nife mimi anizike hapa hapa, na turubai utafunga. Siami na hiyo notisi yako kawape hawa waliokupa, sijui serikali za mitaa, sijui mtendaji. Hebu ondoka kwanza, au una njaa nikuletee chakula?
Sifungi turubai maana sifanyi kitu chochote. Ninachokitaka ni chumba changu. Janisaidia tofali. Unang'ang'ania kwani vipi? Sasa utaki usitaki, hapa kwangu huwezi ukakaa na turubai siwezi nikaliweka. Kwa heri.
Huyu bibi huyu vipi?
Hama.
Sasa wewe bibi unanitafuta cha shombo, sasa kitakunukia, kitanuka kama panya ng'ee. Kuntia nuksi tu saizi mimi. Yaani kila wiki mimi lazima niongee, na kila siku mume wangu anisumbue na yeye nisumbue, kikaragosi mkubwa eh.
Amazing. Mm. Pendeza. Mm. Baby, hii style inaitwaje?
Kagugo.
Ah. Simama nione vitu vyangu.
Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati wa shida. Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati sina raha.
Amazing sana. Hivi ndio vitu ninavyopendaga.
Haya bwana, wacha hiyo.
Wow. Baby. Ah, hivi unakumbuka ile rafiki yako tulikutana naye juzi kati pale?
Yeah, nakumbuka.
Mhm. Hivi anaitwa nani vile?
Leila.
Yeah, Leila. Of course. Ah, anakaa wapi?
Kwani wewe vipi? Anakaa pio vipi?
Aha. Kwani kujua mtu anapokaa ni tatizo? Hamna, unajua mi yule pale nimemkubali, yaani ni rafiki fulani hivi charming sana, yupo cool kwa kila mmoja, yupo happy. Kwa hiyo nimependa ile kampani yake, ndio maana nimeuliza. Anyway, fanya kitu kimoja, nipe namba zake basi.
Mbona sikuelewi? Anakaa wapi? Namba yake ya simu? Alafu hapo naona panavyoniona namsubiria yeye, maana appointment naye. Kuna sehemu tunatoka.
Oh. Hapo ndo patamu. Unajua kwa nini? Kama mnatoka sawa, kwenye hiyo appointment yake au appointment yenu, na mimi tunaenda wote.
Ya appointment tuna watu hao wawili tu, kwa sababu ya fungu nimemisi sana, sijakutana naye muda mrefu. Kuna watu wawili tu.
Baby, sikia, yule pale ana mpenzi wake, right? Kama ana mpenzi wake, huko mnapoenda atakuwa na mpenzi wake, wewe utakuwa na nani? Au unataka kunichiti? Ah, basi tunaongozana. Chukua simu yako na jinsi ulivyopendeza.
Sawa.
Sikuache hivi hivi, nitakuchapa na kazawadi.
Wacha. Haya, let's go.
Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati wa shida. Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati sina raha.
Shoga yangu, huu ni mchongo wa pesa ambao nimeupata. Kwa hiyo nimeona yani nikushirikishe yani tujue tunafanyaje.
Mimi sijakataa. Sasa tunafanya fanyaje? Ndio nataka unipe hizo njia. Nieleze vizuri ili na mimi kama nikutoa mpunga niweze kutoa mpunga. Njia hizo.
Kutoa mpunga nini? Yaani huo ni mchongo wenyewe, yani pesa ipo. Lakini ni mipango jinsi gani tunaipangilia ili hiyo pesa isimame hivi. Yaani iwe kwenye line.
Sasa hapa hizo njia sasa. Unajua shogangu, tusije tukachukua hela ya watu afu mwisho wa siku hela ya watu inaingia bila kutoka.
Oh, shemeji.
Be.
Naona leo umeamua kututembelea.
Eh bwana, siku nyingi.
Okay. Shwari lakini.
Shwari za hapa.
Ah, shwari. Bibi vipi?
Safi.
Naona mmetulia. Shemeji naona kaja kutembelea hapo. Ilikuwa vile ilikuwa hivi nini? Ndio.
Kaka huyo.
Niambie dada.
Naona umenikumbuka kakaangu. Karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante.
Mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Meji, si yule mwanamke ndio nilikuwa umeingia naye guest?
Guest?
Niache.
Silvia, hebu nisikilize basi.
Niache.
Silvia, hebu ngoja basi. Hapa ni nyumbani, masuala ya kule ya kule vipi?
Siwezi kukaa chini kusikiza ujinga wako, si umenielewa?
Hivi unajua wewe pale umetafsiri tofauti.
Hivyo upoje wewe? Nyumbani hadi kwa rafiki yangu vikweli?
Silvia, tatizo lako unanitafsiri vibaya tu. Yaani nifanye kitu kidogo unanitafsiri vibaya.
Kwa sababu najua tabia zako.
Kwa hiyo kusimama na mtu ni vibaya. Pale mimi alikuwa ananipa namba ya simu tu.
Hivi upoje wewe? Mbona malaya sana wewe?
Nimfanya kitu kimoja. Masuala ya kule tuyamalizie kule. Hapa nyumbani tuendelee na mambo mengine.
Hivi upendwaje wewe?
Silvia, hapa
Mbona sikia malumbano tu? Shemeji, dogo, kuna shida gani hapa?
hamna kitu bro.
Hamna kitu na makelele yote? Shemeji, dogo, kuna shida gani? Hebu niambie.
Bro, nishakwambia hamna kitu, mapepe yake tu huyo.
Yaani mapepe yake ndio makelele yote hapa nyumbani. Yaani mmekuja muda wote makelele tu.
Sasa hapo bro, wewe usichoelewa kipi? Maana mimi nishakwambia hamna kitu, mapepe yake tu huyo, alikuwa ananidai kihela hela chake, ndio maana unaona mikelele yote hiyo. Hamna chochote wala nini.
Haiwezekani kusema na kudai hela ndio makelele yote hayo.
Bro, sasa unataka nikujibuje? Anadai hela yake.
Dogo.
Na maana unafanya hujui.
Shemeji, wewe unanichanganya. Eh? Gesi hiyo wapi kwa na mimi gesi naenda na huyo binti sijui nani.
Nimekuona kwa macho yangu haya mawili. Tena umeshika ndani ya kibajaji unaingia naye guest.
Kaka,
Naam, niambie dada.
unachokiongea una uhakika nacho au unaongea tu?
Na uhakika nayo dada, wala sio muongo. Na maana mimi uniamini dada?
Shemeji, umeamua kuja kuniharibia mimi familia yangu au kitu gani?
Wewe mwanamke, wewe si ndio nimekuona unaingia naye guest yule?
Hapana kaka, itakuwa ulikuwa unanifananisha, sikuwa mimi.
Unakataa nini?
Mbona sielewi?
Rafiki yangu, naomba niondoke. Hata kama ungekuwa wewe unaenda sehemu unakutana na kisanga kama hiki, naomba niondoke.
Usiondoke.
No.
Sasa unaondokaje?
No, no.
Sikiliza kwanza.
Wakati mwingine tutaonana. Nakupenda.
Mume wangu, kuna nini? Kuna nini kinachoendelea?
Shemeji, kwa hiyo umeamua kuja kuniharibia mimi hapa eh? Familia yangu, si ndio? Hapana.
Hapana nini mume wangu, una nini na yule dada? Eh?
Hamna shemeji. Wewe utakuwa umenifananisha bwana.
Eti nimekuona.
Mume wangu, sema niambie, unazidi kunichanganya, niambie.
Mke wangu.
Una nini na yule dada? Una nini?
Tulia. Please.
Eh?
Tulia. Shemeji, wewe utakuwa umenifananisha. Sio
Kufananisha mume wangu, kwani huyu kakaangu chizi mpaka unasema amekufananisha? Chizi huyo.
shemeji, unaona sasa?
Baba, unamwacha mama, unakwenda kudanga, umri umekwenda.
Dogo. Mbona chumbani kwangu tena?
Ah, mume wangu.
Nini?
Ndio shengi. Karibu mume wangu. Mbona umechelewa sana?
Dogo, kuna shida gani chumbani kwangu?
Ah, mume wangu alikuwa anasaidia kutengeneza feni.
Chumbani.
Yaani bro, feni ilikuwa imekaa vibaya kiasi ya kwamba tungeendelea kuiacha pale, ilikuwa kidogo tu idondoke, na ikidondoka ile pale inaweza ikaleta hata shoti mbaya humu ndani, ndio maana nikaona nikarekebisha.
Sasa unamuita huyu, huyu ndio fundi. Namba za fundi hauna za umeme? Si nilikwambia kwamba swala lolote la umeme likitokea la shoti humu ndani, namba za fundi si unazo?
Lakini mume wangu, unajua nimelalamika mara ngapi kuhusu hiyo feni. Nimekuomba mara ngapi unitengenezee, lakini naona kimya tu. Mimi wakati nipo ndani chumbani nalalamika, shemeji akaniambia hivi naweza kutengeneza feni.
Dogo.
Kwa hiyo akaingia akatengeneza. Sasa hivi iko tu fresh mume wangu.
Dogo, mimi masuala ya umeme humu ndani sihitaji kabisa uguse. Naomba siku nyingine usichezee vitu vya umeme humu ndani. Huyu shemeji yako anazo namba za fundi umeme. Naomba swala lolote likitokea wewe ampigie simu fundi.
Yaani bro, pale nimeifunga vizuri tu kiasi ya kwamba hata kwenye socket pale nimeikaza vizuri na iko sawa. Kwa hiyo haina hata haja ya kumuita huyo fundi, ipo sawa.
Anachokiongea iko sahihi mume wangu. Sasa hivi yani iko fresh kabisa, haina tatizo lolote. Wewe mwenyewe ukiingia utaiona. Sasa hivi haisumbui kitu chochote.
Maumivu, pain of love. Maumivu, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Mapenzi, furaha chache, maumivu mengi, furaha ndogo. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Uwe una pesa takuliza, uwe na pesa takuumiza.
Silvia, mbona uko hapa nje peke yako unalia? Shida ni nini?
Shemeji, mimi kuna mahusiano ambayo sana yanaumiza kichwa.
Mahusiano gani?
Ni mahusiano ya
Eh?
Ana shida gani?
Yaani nimemkuta kakaa hapa nje analia.
Atakuwa na matatizo yake, achana naye.
Ooh, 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 ooh.
Ah, chumba wewe.
Hivi kweli kuniweka kweli lisaa lizima kweli barabarani kweli.
Mchumba, kwani shida nini? Si nimeshafika au?
Sio shida nini bwana, yaani masuala ya kuwekana yani barabarani hivi inakuwa sio poa. Alafu mimi mwenyewe nina mambo kibao, yani umenipotezea time yangu, yani basi.
Sikia, acha makasiriko, mimi nishafika hapa.
Muda mwingine bwana usifanye hivyo bwana. Ukipanga muda, muda huo ule ule.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, shika.
Ndio maana mimi nakupenda. Hivi vitu ndo mimi napendaga.
Ila haijatimia. Ipo 300,000. Tukikutana maeneo nitakumalizia 200,000.
Sasa mchumba unafeli. Ishu yenyewe mimi nishakwambia nitakuwa nifanye faster. Sasa unanipa hela nusu tena inakuwaje?
Ina maana huniamini?
Sio sikuamini. Swala la kukuamini ni jingine na swala la pesa nayo ni jingine. Issues zinatakiwa ziende on time, nitatoka nje ya target sasa.
Sawa, nimeelewa, lakini kumbuka kwamba nimeshakwambia tukishakutana nitakupa hiyo 200,000. Mbona inakuwa hivyo?
Basi poa, haina shida. Ila make sure basi inakamilika kwa sababu issue yenyewe natakiwa nikamilishe kwa wakati.
Wewe na amani utakuja kuchukua hiyo 200,000. Alafu mimi naondoka na boda wako.
Sasa kwa nini usichukue usafiri mwingine?
Aka. Wewe mtu mwenyewe kwanza hapo umeniweka lisali zima. Mimi naondoka na usafiri wako, wewe utatafuta boda mwingine.
Poa.
This pain of love, oh please don't kill my vibe. This pain of love, oh my fuck, don't kill my vibe. This pain of love, that girl does my fuck. This pain of love, oh. Natamani piga gita, penzi tamu laniita, najikuta ndo nafika mama, nikuimbie. Ah, nikilala naota. Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani, ukaondoka kimya bila kusema, bila kusema, bila kusema. Ulikuwa mwanga wa maisha, sasa umekuwa kivuli tu, nalia kila siku. Anauliza kwani upendo unauma hivi? Kwa nini upendo unauma hivi? Unauma hivi?
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, pain of love. Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, pain of love. Nilizoea upendo wako, sasa umepotea, kila kitu kimya. Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani.
Mama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Nzuri. Nimekuletea pesa yako ambayo ulikuwa umeniomba mdogo wako. Nina haraka.
Mashuku, mimi na mazungumzo na wewe kidogo.
Abe.
Mwanangu, hivi mambo ya hapa mitaani yanapitika unayafahamu kweli?
Mama, mambo gani tena? Mimi nimekwambia nina haraka.
Mwanangu, unatia aibu. Waume za watu wewe unatembea nao, unachukua watoto wadogo unatembea nayo lika ya mwanao, kweli huoni hata aibu wewe?
Mama, ukiishi kwa kusikiliza maneno ya watu utapata shida sana. Mimi naondoka.
Yaani mtu huna hata muda wa kukaa na mwanao unaongea naye upige stori. Sina muda wa kupanga na mwanangu, yaani akija ni kuingia kutoka, kuingia kutoka, yaani hata muda wa kuongea na mamake hamna. Hapana.
Ooh, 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 ooh.
We mume wangu, mume wangu. Sasa unaenda wapi?
Mke wangu, mimi nimekwambiaje?
Hatujaongea chochote tukaelewana. Unaenda
Mke wangu, hivi habari gani zisizoisha hizo? Eh? Kucha mzima mpaka saa hizi bado unaongea jambo hilo. Jambo gani lisiloisha hilo? Ah,
hivi mume wangu, hivi unajua kama ungekuwa umebadilika, mimi ningekuwa napiga mikelele na kila siku.
kubadilika kitu gani? Kubadilika kitu gani? Eh?
Mume wangu, hivi yani umezunguka kote hadi kwa rafiki yangu.
Ah.
Hivi una ukatili gani? Yaani una ukatili kiasi gani mume wangu? Eh?
Wewe una uhakika gani? Eh? Wewe unamsikiliza yule kaka yako kile kindululu kile. Kila zungumza maki na kile anapapisha hili. Maana anafanya jambo hili. Eh?
Unasemaje? Kakangu mimi kindururu. Usinikosee hivyo mume wangu. Yaani unanidharau mimi hadi kakangu kweli?
Mke wangu, imefikia hatua kunipiga mimi? Eh? Unanipiga kwa kusikiliza maneno ya kaka yako yule kindululu?
Yaani mume wangu nakupiga sababu unaniuzi.
Utajua mwenyewe shauri yako.
Unaenda wapi sasa? Wewe mume wangu, unaenda wapi?
Haya yameniumiza sana, तेरे बिना जीना मुश्किल है। Maisha haya hayana ladha tena, प्यार का दर्द मेरा सच बन गया है, मेरा सच बन गया है। Maumivu ya mapenzi yamekuwa ukweli wangu.
Wow. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Kweli?
Mm.
Vipi?
Upo.
Pogudi. Nimefurahi kukuona.
Nenda basi chumbani.
Chumbani tena?
Eh.
Sikia, mimi hapa nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Nimefata pesa. Masuala ya kwenda chumbani hapana.
Kwani wewe wasiwasi wako ni nini? Ina maana uniamini? Sasa la hela wewe linakuwa lina wasiwasi gani? Yaani wewe unakuwa na wasiwasi gani? Mimi ndo niliyekuahidi. Eh?
Ndiyo, na ndio maana na mimi nimekwambia hapa nimefata pesa tu. Fanya hivyo, mimi nifanye nikafanye biashara. Hii ni biashara afu itakuja kutufaidisha wote. Unaelewa? Sasa wewe sasa hivi ukiniambia masuala ya chumbani naona wakati wewe show zako unazijua. Nikiingia huko ndani hutaki nitoke.
Sawa, hata kama nisiwe nayo keshi, nitakuwekea muamala kwenye simu. Mimi nielewe, mimi pesa nakuingizia. Ipo kwenye simu, pesa yako mimi nakuwekea. Ha? Mbona unakuwa hivyo?
Uhakika?
Uhakika.
Sawa.
Mbona unanifanyia hivyo?
Usijali. Ishu moja. Kama utaniwekea kwenye simu, make sure unaniwekea na ya kutolea. Mimi sina hela ya kutolea.
Yaani mimi nakushangaa, sijui wasiwasi wako ni nini. Mimi nimekwambia pesa ipo. Hmm? Mbona unakuwa hivyo? Mbona uniamini?
Mimi nakuamini. Hivi vitu mimi ndo napendaga. Sawa.
Basi tu basi.
Hapa si tunaenda chumbani?
Eh, kwani shida ni nini? Hapa ni kama kwako.
This pain of love, oh please don't kill my vibe. This pain of love, oh my fuck, don't kill my vibe.
Vipi my dear?
Poa, mambo
Safi nzima.
nzima.
Naona good. Unajua nakupenda kwa nini? Kibaby face chako.
Nakupenda pia kibaba changu.
Wow. Sasa mpango kama vile fresh au sio? Tunaruka. Poa, funga geti.
This pain of love, oh please don't kill my vibe. This pain of love, oh my fuck, don't kill my vibe. This pain of love, that girl does my fuck. This pain of love, oh. Ah, natamani piga gita, penzi tamu laniita, najikuta ndo nafika mama, nikuimbie. Ah, nikilala naota, naota kama unaniita, kuitika ina sita. Oh, nakupenda, nakupenda, umenijali wakati wa shida. Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati sina raha.
Dada, unalia nini tena eh? Nini tena?
Yaani tangu siku ile kaka, hapa ni malumbano tu, hata tuelewani hata kidogo.
Sasa dada yangu, nasikia dada, mimi bwana sitaki maneno mengi tuzungumze. Haya mambo yanayoendelea mimi nishachoka nayo. Jiandae, kuna sehemu tutakwenda. Haya, sawa.
और कुछ नहीं, और कुछ नहीं। Mapenzi haya yameniumiza sana, तेरे बिना जीना मुश्किल है। Maisha haya hayana ladha tena, प्यार का दर्द मेरा सच बन गया है, मेरा सच बन गया है। Maumivu ya mapenzi yamekuwa ukweli wangu. Mapenzi haya yameniumiza sana, तेरे बिना जीना मुश्किल है। Maisha haya hayana ladha tena, प्यार का दर्द मेरा सच बन गया है, मेरा सच बन गया है। Maumivu ya mapenzi yamekuwa ukweli wangu.
Ina maana Lucy anatembea na mume wangu, na ndio maana siku ile aliondoka haraka haraka, hakutaka hata mazungumzo. Haiwezekani, yaani haiwezekani kakangu anidanganye. Hapa kuna kitu. Hapana, lazima nifanye kitu. Lucy.
Oya blaza, mkubwa, nisikilize kidogo basi. Oya vipi? Ka mkubwa. Sasa ndo nini? Chukua hata gwala basi. Ah, bibie vipi? Oya, bibie fresh.
Hebu ngoja baby, tuondoke tu, mlevi huyu.
Ah ah.
Msikilize,
Nisikilize, sikia, sikia, sikia. Naona mpo poa. Mpo kwenye penzi shata shata, Bongo Movie ndo wanavyosemaga.
Baby, nakwambia mlevi huyu, tuondoke.
Nimepoa. Ah ah.
msikilize, labda ana cha kuongea.
Sikia, sikia bro. Kwa faida yako wewe nipe tu dakika hizi, dakika 3 zinatosha. Nisikilize tu.
Sikiliza jomba.
3.
Oya, sikiliza. Kwa heshima, yaani hapa nimesimama kwa heshima tu, sawa eh? Basi ungeeleza shida yako afu si tujikatae.
Unajua nini? Yaani mmependana kama Sharkani vile. Mmependeza. Sikia blaza. Hawa wanawake hawa. Bora hata uweke jiwe ndani. Utanishukuru baadaye. Ila sio hawa wanawake. Mimi nakwambia utafurahia.
Hebu oya, hebu sikia babu. Kwa hapo umenisimamisha kwa ajili ya kumtusi mwanamke wangu au umenisimamisha kwa ajili ya kutudharaulisha? Yaani sikuelewi ujue.
Mbona kama unatafuta matatizo mzee?
Blaza, si umeniona mimi? Niangalie juu mpaka chini, niangalie vizuri. Alafu bora hata uweke ua au jiwe ndani, utafurahi. Sio hao wanawake, utakuja kunishukuru mimi mwanaume mwenzio utanishukuru. Mimi nakwambia.
Umesikia bro? Huyu ni mwanamke wangu, mpenzi wangu, nampenda. Kwa hiyo nikiona mtu analetea dharau huwa na mind sana. Kwa hiyo jomba, jiangalie. Kama umelewa pombe zako ni kwa faida zako.
Sio kwa ubaya blaza. Si unampenda?
Hebu ngoja.
Utanishukuru baadaye.
Ngoja.
Mimi nakwambia.
Oya, sikia, sikia. Watu wengine huwa hatupendi matatizo. Sawa.
Sawa.
Alafu vitu kama hivi, kuwa na heshima na watu njiani unapowaona.
Sawa.
Sawa. Kuongea ongea maswala ya kipuuzi huwa sipendelei.
Sawa, ila kwa faida yako blaza, utanishukuru baadaye.
Oya. Achana naye baby, tuondoke bana.
Haya, sawa, muondoke. Ila blaza, hutaki kuelewa?
Pata mambo yako.
Sawa, mimi nafuata. Mungu anawaona.
और कुछ नहीं, और कुछ नहीं। Mapenzi haya yameniumiza sana, तेरे बिना जीना मुश्किल है। Maisha haya hayana ladha tena, प्यार का दर्द मेरा सच बन गया है, मेरा सच बन गया है। Maumivu ya mapenzi yamekuwa ukweli wangu.
Hivi wewe mwanaume ulikuwa wapi? Unajua na enjoy kuwa na wewe,
Kweli. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
yaani na enjoy kuwa na wewe, ila na unajua wakati mwingine nikikaa hivi usiku natamani nikupigie simu, natamani wakati mwingine niwe na wewe, yaani kila nikikumbuka tu mambo yako unavyonifanyia natamani sana, lakini sasa mke wako baba.
Ah, si unajua tena bwana. Na mimi jinsi gani ninavyokupenda. Umeona? Na mimi sitaki nikupoteze wewe. Unielewa vizuri? Ipo siku tutakaa tutaongea vizuri, tutapanga mambo yetu. Umeona? Na ndio maana sasa hivi nimechagua hii sehemu hapo moja kulivyotulia. Hakuna purukushani aina yoyote.
Mume wangu, hapa ndio kazini?
We dada, si ulisema utokuwa na huyu, imekuwaje leo unakuwa naye?
Mume wangu, si ulikata kila kitu wewe. Lucy, mume wangu ulisema husiki na chochote kuhusiana na Lucy. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi mume wangu? Hebu ongea chochote. Sitaki kuamini mume wangu, sitaki kuamini.
Umeona dada, umeona dadangu.
Mume wangu unanifanyia hivi kweli kweli? Mume wangu unanifanyia hivi? Mume wangu nimekosea nini mume wangu mpaka unitende mambo ya rafiki yangu?
Sawa. Nisikilize mke wangu.
Lucy, wewe kipenzi changu, kipenzi cha roho yangu, wewe wangu kunifanyia haya mimi na mume wangu. Lucy, haya ndo malipo yake.
Maumivu, pain of love, pain, pain of love, pain, pain of love, pain, pain of love, pain, pain of love. Mapenzi furaha chache, maumivu mengi, furaha ndogo. Pain, pain of love, pain, pain of love. Uwe una pesa takuliza, uwe na pesa takuumiza,